Kwa kile ambacho nakiweza mimi, nataka kuweka ahadi leo hii, siku hii ya chungu cha 28 cha Ramadhani, nataka kuweka ahadi ya kusimama na binti, nataka kuweka ahadi ya kusimama na mtoto wa kike. Kwa sababu gani? Kwa sababu through ile ziara yangu ya last year niliyokuwa nafanya kuhamasisha chanjo, nilikutana na vitu vingi sana ambavyo watoto wa kike wanapitia. Changamoto zao ziko nyingi, lakini kilichoniumiza roho, tulikuwa tunapita, kwa sababu tulikuwa tunapita sehemu tofauti, tunahamasisha watu. Kwa hiyo tulikuwa tunapita vijiji kwa vijiji, tunaingia mtaa kwa mtaa, sehemu nyingine tunaingia nyumba kwa nyumba. Unaweza unakuta sehemu mtoto wa kike haendi shule kwa sababu mtoto wa kike anapitia changamoto kubwa sana akiingia katika mzunguko tunaita siku zetu za hedhi. Tunapitia changamoto nyingi sana. Lakini tulikuwa tukienda sehemu unakutana na watoto wa kike wengine hawajaenda shule, wengine wamepata ma infection kwa sababu tu ya kutumia, labda mtu anakuambia naumwa, nimetumia taulo chafu. So nimesema kwamba kwa uwezo niliokuwa nao mimi, kwa sababu wote niliowaita hapa ni watu ambao tunamudiana na imani kwamba wote, mimi na imani kwamba Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu, lakini hashuki kwa kila mtu. Yuko kila sehemu, lakini atapitia. Mimi na imani kwamba riziki ya mtu iko mikononi mwa mtu mwingine. Hata mimi pia kuna watu wengi sana wamenisaidia ambao wamefanya niwepo hapa nimesimama kwa sababu ya mchango wao katika maisha yangu. Na mimi pia nataka pia nikawe mchango katika maisha ya binti, ya msichana, mtoto wa kike. Kwa namna moja au nyingine nishike maisha yao, niweze kutouch their lives, hata kuweka tofauti tu chochote. So nimesema kwamba kwa mwaka huu panapo majaliwa nitakuja, nitagonga hodi kwenu, tufanye chochote ambacho tutakachoweza. Mimi dhana yangu mimi dhamira yangu ni kufikisha ile kumsaidia tu kwanza mtoto wa kike kupata japo hata taulo ile ya kuweza kumfikisha, ya kuweza kumsaidia wakati ule anapitia period. Hiyo ni changamoto moja. Changamoto ziko nyingi sana, na ndio maana nimesema kwamba ahadi yangu nitasimama na binti. Hiyo ndio ahadi yangu ambayo naweka mimi.